From you. What do I
Harusi ni moja ya tamaduni zinazoenziwa sana hasa Afrika. Ni tukio linalowaleta pamoja jamaa na jamii. Tamaduni hii hata hivyo kwa sasa imebadilika ghafla kutokana na janga la korona. Masharti na maagizo ya Wizara ya Afya kuzuia kusambaa kwa homa hii sasa kumezimua utamu wa tamaduni hii. Elvis Lemayan na Joyce Wanjiru walifanya harusi yao kipindi ambacho virusi vya korona vilikuwa vimeshika kasi.
It was very upsetting trying to like check off people in your list who isn't going to come. It's not like they're less important or they mean less. It's just, it was hard.
It was a reality that it would have needed us to kind of postpone the wedding, push it forward, or rather wait for a time where all our family members could come.
Huku harusi zinazofanyika ughaibuni zikifanywa bila mbwembwe nyingi na pia idadi ya watu ikiwa wastani, hilo katika mataifa ya Afrika ni kama kupunguza uhondo na inakuwa vigumu kuweka idadi maalum, almuradi wanajamii wote ni waalikwa.
Family is always a bit more difficult to deal with. To date, they still have a few grudges with our decision as we made it. Some voiced that we should wait for COVID to just end or something. So it's not easy, but it was worth it.
Mchipuko wa korona ulipeleka serikali kuweka idadi ya juu zaidi kuhudhuria harusi kuwa watu 20. Hili liliwaweka njia panda wanandoa hawa.
We had slots for 50 people, seats for 50 people, but all these other people came and they tagged along with the people we had invited. And these are not people you can stop at the gate and say, oh no, you're not invited, you're not supposed to come in.
Kuwa na sherehe za kijamii katika mwaka mmoja uliopita imekuwa ni changamoto si haba, ila kila kitu kimekuwa na heri yake.
The budget before COVID was a million, and we ended up spending half of that amount.
Tabia ya Wakenya pia kuburudika baada ya kazi iliathirika. Gumzo mabarazani aidha liliathirika, na waliozoea kukaa nje hadi nyakati za usiku sasa wamelazimika kuwa nyumbani mapema kutokana na kafyu.
It was a very traumatizing moment, wondering where do you go from here? How do you tell your staff? They are calling you, they are texting you, they are saying they don't have food on the table, and they expect you to provide. And due to your affect, we had to deal with very few staffs and just the necessary staff who you need.
Maeneo ya burudani yalilazimika kubadilisha ratiba yao na mipangilio kwa jumla. Baadhi imelazimika kuweka maeneo salama kwa wateja kutokana na hofu ya virusi hivi.
Things are coming back to normal. We've not taken the standards low. We have maintained our standards. And you can see like where we are seated. Sometime last year we didn't have this area, and now it's all good. And we did this because we wanted more people to have more of outdoor.
Sherehe na mziki pia viliathirika, hasa kwa wasanii wanaotegemea sanaa hii kutokana na kutoruhusu utangamano ili kuepusha maambukizi.
Msana alipa club tao labda tochuani 250,000 a month. Hiyo chapa ikicompile 4 months hiyo ni mita.
Maeneo ya kijamii kama vile maabadi na pia magari ya uchukuzi yamegeuka kuwa maeneo ya shaka, kila mmoja akimshuku mwingine. Kila umwonaye amejifunika pua na mdomo katika kukinga kisichoonekana. Mazoea ya ukaribu pia uliosisitizwa sasa unapigwa vita kutokana na watu kutakiwa kukaa umbali kiasi na wenzao. Mwaka wa 2020 utabakia vinywani mwa watu wengi kutokana na masaibu yake na labda kuhadithiwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Mumbi Wambugu, K24, katika kaunti ya Kiambu.